Talk means All Times Outreach and Training Church, Church, Church.
Bwana Yesu asifiwe. Ninakusalimu kwa jina la Yesu. Tuombe Mungu. Baba, katika jina la Yesu ninakushukuru kwa sababu unaishi. Asante kwa sababu mfahamu. Naomba kumweka mikononi mwako apate kusikia na kupona katika jina la Yesu. Amen. Ninakuletea habari njema za ukombozi ili asubuhi, lakini Bwana amenipaka mafuta nikuletea habari njema. Na habari ambazo naenda kukuzungumzia au naenda kukueleza kwa asubuhi hii ya leo ni kwamba naenda kukueleza habari ya kisa cha Yakobo na Esau ambacho kidogo umewahi kukifuatilia, umewahi kujua. Yakobo na Esau walikuwa ni ndugu waliozaliwa na mama yao aliyekuwa anaitwa Rebeka, baba yao alikuwa anaitwa Isaka, ambaye ni Isaka ni mtoto wa Ibrahimu. Unaona jinsi ambavyo Rebeka alipoolewa na Isaka alichelewa kuzaa, na baadaye baada ya Isaka kumuomba Mungu, Rebeka alipata mimba. Lakini ile mimba ikawa ni mimba ambayo haieleweki kwa sababu wale watoto waliokuwa ni mapacha. Kwa hiyo wakawa wanapigana humo ndani ya tumbo. Ndipo wakamuuliza Mungu, kwa nini hii mimba inasumbua? Mungu akasema hayo ni mataifa mawili, ni watu ambao wamepishana mitazamo tangu tumboni. Na akasema mkubwa atamtumikia mdogo. Huo ukawa ni unabii ambao tayari umeisha toka. Na baada ya maisha yao kuanza kuishi, tunaona kwamba jinsi ambavyo Esau alikuwa ni mtu wa mawindo, ni mwindaji, bali Yakobo alikuwa ni mtu wa nyumbani. Tunaona jinsi ambavyo Esau alipokuwa akileta mawindo, baba yake alikuwa akimfurahia sana na akijaribu kumpa vitu mbalimbali, alimpenda kuliko Yakobo, kwa kuwa Yakobo alionekana ni mtu asiyejishughulisha. Lakini mama wa Yakobo alipenda Yakobo kwa kuwa Yakobo alikuwa anatumwa tumwa pale nyumbani. Nataka nikupe kisa hiki, maana yake nini? Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka 34 utaona habari hiyo. Lakini ukiruka ukaenda Mwanzo 27 kuanzia mstari wa 5 mpaka 45 utaona jinsi ambavyo Isaka anakuwa mzee na macho yake yanapofuka. Isaka anataka kuwabariki watoto wake ili aweze kulala au kufa. Alipotaka kuwabariki, akapenda kumbariki yule mwanaye aliyekuwa analeta mawindo, ambaye si mwingine alikuwa ni Esau. Bali mama wa Esau alitamani abarikiwe Yakobo. Kwa hiyo kilichotokea ni kwamba Esau alipoenda kutafuta mawindo ili amletee baba yake ale ashibe ili ambariki. Baada ya Rebeka kujua siri hiyo, akamwambia mwanae Yakobo, nataka hizo baraka za Esau zije kwako. Akamvika mavazi ya Esau, akamvika na ngozi ya mbuzi, kwa sababu Esau alikuwa na manyoa, ili na yeye Yakobo aonekane ana manyoa kama Esau. Alafu akamchinjia na mbuzi, akamtokosea, akamwambia, nenda kamwambie baba yako mimi ndiyo Esau, nimetoka kukutafutia mawindo, kula unibariki. Yakobo alikwenda akafanya hivyo na baraka zilitoka, pamoja na kwamba sauti ilionekana ni ya Yakobo, lakini kwa kuwa alikuwa amevikwa mavazi ya Esau, na ukumbuke mavazi huwa yanabaki na harufu ya mtu, bado harufu ilikuwa inaendelea kuonekana ni harufu ya Esau. Na alipompapasa akasikia manyoya ya yule mwanambuzi ambaye alikuwa amevikwa ngozi yake, akajua kwa kweli Yakobo hana manyoya. Kwa hiyo akaamini moja kwa moja huyu ni Esau. Basi akambariki. Na Isaka baada ya kumbariki Esau, unaona kilichotokea ni kwamba Esau anarudi anakuta baraka zimeishachukuliwa. Jambo hili linachukuliwa kama fundisho la mambo mengi, lakini leo nataka kukupa fundisho halisi. Katika agano hili jipya tulilonalo, fundisho linalopatikana hapa ni fundisho la mambo mawili. Moja, Mungu alichowahi kutamka, Mungu alichokukusudia. Kumbuka Esau alikuwa amekusudiwa tangu tumboni mwa mama yake kwamba atakuwa mtumwa.
wa mdogo wake, hakikuweza kubadilika. Hilo ni fundisho la kwanza tunalolipata hapa. Lakini fundisho la pili, tunapata fundisho kwamba jitihada, bidii iliyokuwa ndani ya Esau haikuweza kumfanya Esau abarikiwe, bali utulivu na usikivu uliokuwa ndani ya Yakobo ndio uliomfanya Yakobo abarikiwe. Leo tuna watu hawawezi kuomba, hawawezi kutanguliza maombi wanapoenda kazini, maana wamechelewa. Akiamka hawezi kuomba, maana atachelewa kazini, maana atachelewa kwenye biashara. Wako watu leo hawawezi kufanya ibada, maana wana kazi nyingi, wako bize. Wako watu leo hawawezi kufunga. Wako watu leo hawawezi kukesha, kwao ni kichefuchefu, maana wana kazi nyingi za faida na balaa. Nataka nikwambie wazi kwamba huu ni mfano wa mtu ambaye anamtegemea Mungu na mtu ambaye anategemea bidii. Huyu ambaye anategemea bidii, pamoja na kwamba atapata sifa nyingi, kwamba anajituma, kwamba ana akili, kwamba anafahamu, hawezi akamtawala mtu ambaye anakaa chini ya miguu ya Roho Mtakatifu kujifunza. Wewe ambaye unasema ninatoa rushwa ili nipate kazi, natoa ngono ili niolewe, nataka nikwambie utakuwa mtumwa wa yule ambaye anasikiliza Roho Mtakatifu anataka nini. Yakobo ni mfano wa mtu ambaye ana maombi, anamsikiliza Roho Mtakatifu, anakaa chini ya miguu ya Roho Mtakatifu. Kwake ibada ni kitu cha thamani. Na Esau ni mtu ambaye ibada kwake ni kichefuchefu, maana ana kazi nyingi za faida. Unaona jinsi Mungu alivyotabiri tangu mwanzo kwamba huyu anayesikiliza Roho Mtakatifu, huyu atakayekaa miguuni pa Roho Mtakatifu, huyu ambaye ana hofu ya kutenda dhambi, ana hofu ya kutoa rushwa, ndiye atakayekuwa mtawala na mmiliki, na atamtumikisha mwenye bidii. Ni kweli kwa sasa wewe usiyetumia ilizi unaonekana ni mpumbavu. Wewe usiyefanya biashara kwa ilizi unaonekana ni mtu mjinga. Wewe unayetegemea maombi unaonekana maskini. Lakini nikutie moyo, Bwana anakwenda kugeuza hukumu. Huyo aliyejidhani kwamba ana bidii ya kwenda kwa waganga, ana bidii ya kuvaa ilizi, ana bidii ya kufanya kazi, hana muda na Mungu, hawezi kutoa zaka, hawezi kutoa sadaka, wokovu kwake ni kichefuchefu, anaenda kuwa mtumwa wako. Niamini mimi, ni heri kile kidogo unachokipata ukawa na baraka, ukawa na afya njema, ukawa na uzima, ukawa na amani, kuliko kuwa na kingi kinachoweza kuishia mikononi mwa watu. Nikutie moyo wewe ambaye unasema nimechoka, natoa sana zaka, sioni faida yake, natoa sana sadaka. Kama unatoa sadaka kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, sadaka zako zinakumbukwa, haijapotea hata moja. Bwana hajasahau sadaka zako. Bwana anakwenda kugeuza hukumu. Bwana anakwenda kukubariki. Nataka nikutie moyo wewe ambaye unasema kwamba mimi nafanya ibada lakini sioni faida ya ibada. Mbona watu hawaendi ibadani na wanabarikiwa? Mbona watu hawaendi ibadani, hawatoi sadaka na wanabarikiwa? Nataka nikwambie hizo baraka Mungu anakwenda kuzigeuza. Zinakwenda kuwa baraka zitakazoliwa na adui zao. Lakini wewe ambaye unamtegemea Roho Mtakatifu, Rebeka ni mfano wa Roho Mtakatifu anayeweza kuona mambo ya mbele, anayeweza kukuepusha na balaa, anayeweza kukutafutia riziki na baraka kwa njia ya rahisi. Unaona jinsi Rebeka alivyomtafutia Yakobo maisha. Unaona jinsi Rebeka alivyofanya Yakobo abarikiwe. Rebeka anafanana na Roho Mtakatifu leo. Hilo ni fundisho linaloonyesha mtu anayemtegemea Roho Mtakatifu ana heri kuliko mwenye bidii ya kufanya kazi.
Mpendwa ambaye unasema sina muda na Roho Mtakatifu, sina muda wa kufanya mikesha, sina muda wa kufanya ibada, nataka nikwambie wazi, unakwenda kuwa mtumwa wa wanaoenda kufanya ibada. Unaweza ukasema mbona hao walokole ndo maskini, mbona hao walokole mbona ndo hawana kitu, mbona wanashinda kwenye maombi lakini hawana kitu. Nataka nikwambie wana amani kuliko wewe, na uzao wao unaenda kubarikiwa kuliko uzao wako. Hiki ni kitu ambacho nina uhakika nacho. Mungu alichotabiri, alitabiri kwamba huyu anayekaa apate kazi kwa njia ya Roho Mtakatifu mwenyewe, njia ya halali, huyu anayekaa afanye biashara kwa halali ndiye mtawala wa yule ambaye anafanya biashara kwa ilizi, anaajiriwa kwa rushwa. Wote ambao mliajiriwa kwa rushwa mnanielewa mimi ninachozungumza. Pesa zenu huwa hazikai, matatizo kwenu huwa yaishi. Hiyo ni kwa sababu ya kuajiriwa kwa rushwa. Lakini yule ambaye atasubiri Mungu mwenyewe aje ambariki, huwa baraka yake inakaa, ina baraka yake ina utamu, akila kinakaa. Nikutie moyo wewe ambaye unafanya ibada, nikutie moyo wewe ambaye umesahau kufanya ibada. Mtangulize Mungu katika kila jambo. Tanguliza uwepo wa Mungu. Acha kudharau maombi, acha kudharau mifungo, ina baraka. Ngoja nikutolee mfano mmoja ambao nilipata mimi. Mwaka 2017 nafanya biashara, na katika ile biashara ambayo nilikuwa ninaifanya, nilimwambia Mungu, wiki nzima faida nitakayoipata nitakupa. Ni sehemu ambayo nilikuwa napeleka bidhaa, napata pesa, narudi nyumbani, inanisaidia kufanya kazi, kulipa kodi nilikuwa nimepanga, ilikuwa inanisaidia kula na kunywa, ilikuwa inanisaidia kuvaa na kusaidia ndugu wengine. Nikaamua kuichukua ile pesa ya wiki nzima nikaitoa kama malimbuko mbele za Mungu. Nikamwambia Mungu, naomba ubariki kazi yangu, ubariki kazi ya mikono yangu, ubariki biashara yangu. Nikachukua faida yote ya wiki nzima niliyokuwa napata kwa kila siku, nikapeleka madhabahuni, nikaweka, nikiamini kwamba hayo ni malimbuko, na baadaye nikaendelea kutoa zaka nikiamini kwamba Mungu atanibariki. Jambo lililotokea ni kwamba sikuweza kuziona baraka ambazo nilikuwa nimezitamani. Ile biashara ikaanza kuzorota, nikipeleka wananiambia tunayo hiyo bidhaa, tunayo hiyo bidhaa. Mwisho wa siku wakasema hatuchukui tena. Kumbuka sana nilipoanzia, nimetoa malimbuko faida ya wiki nzima mbele ya madhabahu nikiamini nampa Mungu alinde biashara yangu. Ilikufa. Kila nikipeleka wananiambia tunazo. Mwisho wa siku akanipiga kabisa marufuku, usije tena, tuna sehemu nyingine ya kupata. Nikajiuliza maswali nikakosa majibu. Baada ya miezi kama mitatu mbele minne, Mungu alikuja kunikumbuka tena. Mungu alikuja kukumbuka tena kile ambacho nilikuwa nimetoa mbele ya madhabahu yake. Hali mimi nimeisha sahau. Nilikwenda mahali palikuwa ni hotelini. Nikaingia pale Posta hotelini. Nikakuta muhindi mmoja tajiri anakula, ambaye nilikuwa nimekaa naye karibu. Tukawa tunaongea stori za kawaida tu, habari za kawaida tu. Muhindi yule akaniambia, mpendwa, wewe uko wapi? Unajua kuna ile ya kuulizana uko wapi? Yaani tujuane. Ni polisi? Ni mwalimu? Ni daktari? Ni nani? Maana matajiri kidogo wanapenda kufahamiana. Mimi nikamwambia mimi ni mtu tu nafanya biashara fulani. Akaniambia, alikuwa muhimu. Safi sana. Hiyo biashara na mimi naihitaji. Unaweza ukaona niletea na mimi? Nikamwambia inawezekana.
Tukaanzia pale, nikampa namba, akanipa namba. Akaniambia mimi naenda kukusubiri kwenye gari lako. Nimetoka pale hotelini nikamfuata mahali alipokuwa amepaki. Tukaanza kuzungumza hiyo biashara. Akaniambia leo leta ya milioni 1. Nikapeleka biashara milioni 1. Nikapata faida. Akaniambia kuanzia leo leta za milioni 4 4 kila wiki. Njoo hapa na biashara milioni 4. Nataka nikwambie katika ile milioni 4 nilikuwa ninaingiza faida 400,000. Nilikuwa ninaingiza faida 400,000 kwa yule muhindi mmoja. Kila wiki nilikuwa nikipeleka na kila wiki nilikuwa ninapata 400,000 kwa yule muhindi mmoja. Faida. Jambo ambalo likanikumbusha miezi michache mitatu nyuma iliyopita, jinsi ambavyo nilivyotoa malimbuko kwa ajili ya biashara kama ile, na Mungu hakuiruhusu iendelee kuishi. Na jinsi nilivyoumia, kwa nini Mungu uliahidi kwamba wanaokutolea utawabariki? Mbona mimi nimekutolea mpaka malimbuko, zaka, lakini biashara imekufa? Nilifadhaika kama mwanadamu, lakini sikujua kwamba Mungu huwa akiahidi jambo lazima atekeleze. Mungu aliyesema kwamba atatubariki kwa utoaji, atatubariki kwa kuwa tunafanya ibada, atatubariki kwa kuwa tunakesha, hajawahi kusema uongo, atatenda. Nikutie moyo. Basi yule bwana aliendelea kuwa anachukua bidhaa kila wiki, nilikuwa napata faida 400,000. Ina maana kwa mwezi mmoja nilikuwa ninapata faida 1,600,000 kwa huyo mmoja tu, hata wengine ambao nilikuwa ninawapelekea. Sehemu ambayo nilikuwa nimechukua kwamba faida ya wiki nzima nipeleke mbele za Mungu kama malimbuko, haikufika 400,000 kwa wiki nzima. Lakini Mungu akaja kunikumbuka na kutenda jambo ambalo mimi nilikuwa katika utoaji wangu nimeisha sahau. Ndivyo itakavyokuwa kwako na ndivyo ilivyokuwa kwa Yakobo. Yakobo kule kukaa na mama yake hakupoteza. Pamoja na kwamba kuna watu wanajifanya wanajua sana, wana akili sana, wana bidii sana kufanya kazi. Mpendwa, wewe unayemtegemea Mungu, wewe unayefanya biashara yako kwa kutegemea Mungu, wewe unayefanya kazi yako kwa kutegemea Mungu, wewe unayetoa sadaka zako, hazijasahaulika, hazijapotea. Bwana anakwenda kukubariki. Bwana anakwenda kugeuza njia, anakwenda kufanya njia pasipo na njia. Nataka nikubariki. Soma Zaburi ya 20. Bwana anakwenda kuyatenda hayo utakayoyakuta katika Zaburi ya 20 kwako. Bwana akubariki. Bwana akukumbuke. Bwana azitakabali dhabihu zako. Bwana akumbuke ibada zako. Wewe unayesema mimi sijapandishwa cheo kwa kuwa sijatoa rushwa, Bwana anakwenda kuwafanya hao waliotoa rushwa kuwa chini yako. Bwana anakwenda kuwafanya hao waliotoa rushwa kuwa watumwa wako. Bwana anakwenda kuwafanya hao ambao wanafanya biashara kwa ilizi wataleta baraka kwako. Bwana anakwenda kukubariki. Bwana anakwenda kukutegemeza katika mkono wake. Bwana anakwenda kukuinua. Roho Mtakatifu anakwenda kukutunza. Endelea kujitoa kwa Bwana. Ni kweli umechelewa kuoa, umechelewa kuolewa, umechelewa kuzaa, umechelewa kujenga, lakini Bwana Yesu anakwenda kukubariki upya, kwa kuwa Bwana hajasahau sadaka zako, kwa kuwa Bwana hajasahau zaka yako, kwa kuwa Bwana hajasahau maombi yako, kwa kuwa Bwana hajasahau mifungo yako. Bwana anakwenda kukutegemeza kama alivyomtegemeza Yakobo, ndivyo anavyoenda kukutegemeza wewe, katika jina la Yesu.